Yes, baada ya sakata kubwa na zito la Rayvanny Vanny Boy kujitoa pale Usafini, na inasemekana kwamba alilipishwa milioni 800, then alivyoenda katika ile show ya Nandy akapigwa faini ya milioni 50 kwa kigezo ambacho walikuwa bado hawajamwachia. Sasa final Rayvanny ameshatoka Wasafi, na kitu ambacho kimeongeleka ndani ya mitandao kwamba Rayvanny aliposti katika Insta story na kusema kwamba kuanzia sasa yeye ni msanii ambaye yuko huru na yuko tena WCB, na mtu yoyote anaweza akakutana na uongozi wake mpya kwa ajili ya kufanya kazi. Pia vile vile Wakazi hakubaki nyuma katika ukurasa wake wa Instagram, na yeye akaposti akasema kwamba Rayvanny amewaheshimisha sana Wasafi nchini na duniani kwa ujumla. MTV International Collabos and BET Awards and etc. They owed him a free release transition na sio kureply hardball as they are doing. He pays his duty. Label ya msanii should be pro artist na sio heartless. Okay. Hapo inasomeka kwamba Wakazi alikuwa anajaribu kuambia Wasafi kwamba Rayvanny ni msanii ambaye amewaheshimisha sana Tanzania na duniani kiujumla. Kwa hiyo hawakutakiwa kufanya kile walichokifanya kwa kumlipisha pesa nyingi sana na kumwekea vikwazo yeye kuondoka pale. Okay. Ulikuwa na mimi Lily Drizz, endelea kusubscribe katika channel yetu ya Tupo Media ili uweze kupata updates zitakazokujia. Ciao.